Tuko salama sana.
Sasa wewe kama msemaji wa Magic Builders leo unatarajia nini kwa wachezaji wako?
Yeah. Leo natarajia kulipiza kisasi kwa wale wote ambao waliteswa na Fayeni. Wote mlioumizwa na Fayeni, njooni nasi tutawafariji. Sisi hatuchezi game kutafuta point leo, tunatafuta tu kuwafariji watu ambao waliumia. Mmoja ya kazi ya mpira ni kutia faraja kwa watu, kufanya watu wafurahie. Sasa kuna watu ambao wamegongwa na Fayeni, wamepigwa na Fayeni, wameumizwa na Fayeni. Kwamba afunge goli nyingi.
Nani ngapi?
Leo kwanza ni siku ya maajabu. Leo safu ya mabeki ndio atakuwa anafunga magoli. Kwa sababu yani hatujataka kuzoeleka. Ni Magic Builders, watu wa Magic. Kwa mabeki leo ndio watakuwa wanafunga zaidi magoli.
Ndio.
Kwa
Kuna watu wanasema vipi Azaboy kabla kuja kuwa msemaji anatumia ule uganga wake wa Indaba kuja kufanya matukio pale, hivi ni kweli?
Ya mtini wena. Bwana, hao hawajadanganya. Hamna namna, this is Africa bro.
Ndio.
Lazima utie mambo ya Indaba, mtini wena, Madiba, mizimu ya Magomeni, mizimu ya Mwembe Chai.
Ndio.
Sawa, msaidieni mjukuu wenu. Leo zaidi nimetumia hadi mizimu ya kwa Mpalange.
Leo mizimu ya Indaba wametabiri magoli mangapi?
Leo no, hatuwezi kuwagonga nyingi sana. Hatuwezi kuwagonga nyingi sana.
Kama ngapi?
Nne kama nne.
4.
Hatutaki kwenda mbali sana.
Fayeni mechi 2 goli 13. Leo unahakikisha vipi mashabiki zako kutoka Magic Builders kwamba utagonga goli 3?
Kwanza neno magic hilo haijakaa kiutani. Ni kweli, alafu sio kama na brag au natishia.
Ndio.
Ni ukweli. Yaani leo tunamgonga.
Indaba uongo.
Yaani sitishi, leo tunamgonga. Yaani tunamgonga kipumbavu. Hiyo historia hiyo tunaenda kuivunja. Na watu wanasema kwamba tumekuja kuwafariji wale watu waliogongwa, waliopigwa, walioumizwa, walioteketezwa, walioburuzwa na Fayeni.
Kuna watu wanasema atakayemfunga Fayeni ndo anachukua ubingwa. Kwa hiyo mimi nategemea kama leo utamfunga Fayeni utachukua ubingwa. Unahisi kweli ubingwa wako upo kwa Fayeni?
Sio kwa Fayeni. Kwanza ni kwa sababu ni utaratibu inabidi tufanye mashindano.
Ndio.
Ila mimi kombe niliona tokea mwanzo. Na sijui kwa nini hili swala nililiota.
Swala lipi?
Hili la kwamba tunaenda kuchukua ubingwa. Mimi kuna siku kweli mimi huwaga namuotaga mwanamke wangu. Hasa kuna usiku mmoja nikawa nimeota nimekumbatia kombe.
Ndio.
Niliamka nikajiuliza, nikatafuta wachawi, waganga, watu wa kanisani, watu wa kutabiri, hili ni nini?
Ndio.
Sio kwamba mizimu imekotesha.
Bwana mimi sikujua. Bwana wewe kama hivyo hivyo mimi nilikuwa najiuliza. Nikaona naota nanyanyua makwapa.
Ndio.
Nanyanyua makwapa. Kila muda nanyanyua makwapa. Kumbe ndo hivyo, kwapa yenyewe naenda kulinyanyua kwenye hili kombe. Kwa hiyo tusubiriane hapa. Kombe hili ni la kwetu.
Leo Steve anaanza au anaanzia benchi?
Leo mpango wa kocha sikuchungulia sana ile sheet, lakini niliona jina lake pia.
Ndio.
Sikuchungulia sana sheet ila niliona kocha ni katika vijana ambao anawaamini sana.
Steve.
Steve Mweusi atie humo uweusi wa usindani wake ndani humo aumize
Yaani Steve anaaminika na kocha?
sana. Steve Mweusi sijajua aliwahi kucheza wapi ball, ila kwa historia yake fupi hapo tunaonyesha video zake ni kwamba ashawahi kupata mwanamke sababu ya mpira.
Steve.
Kipaji cha mpira kabla hajaanza kucheza ashawahi kupataga mwanamke. TX ambaye ndo doku wetu huko Morogoro, nasikia kwa amemaliza bata.
Ndio.
Kila akifunga anapewa bata.
Anapewa bata.
Wazee wale mashehe wanasema hatuna cha kukupatia mtoto wetu, wanampatia bata.
Chukua bata. Hivi.
Ndalo huko Kigoma unaambia kuna kitu kinaitwaga nani, michikichi.
Michikichi, mawese.
Haitaki mawese, haitaki kuimaliza sababu ya huu mpira. Watu washapataga makombe ambayo hayatambuliki. Ni muda wa kupata Samia Cup.
Okay, outfit yako ya leo. Naona umedrip kaka. Hivi ni mizimu ndio imekupa imekuotesha kama ulivyosema au?
Kaka, mimi sijajua mimi. Mimi kwanza huwezi amini, navalishwa na afisa mtendaji.
Afisa.
Afisa mtendaji wa kijiji chetu.
Ndio.
Kijiji kipi?
Cha Mpimbwe.
Mpimbwe.
Mpimbwe ndo ananiambia leo vaa hivi. Leo ameniambia leo ni mauaji, vaa nyeusi full.
Ndio.
Drip yako leo imeendaje yani? Tuanze na kiatu hapo.
Nini? Nini? Kiatu hapa kiatu hakina bei.
Ndio.
Aiambiaga 50.
50. Hapo kati mikato ya suruali nini pants fulani.
Suruali hapa. Suruali hapa sio bei hapa.
Kama shilingi ngapi?
Ilikuwaga 30 na hisi.
30.
Hii hapa hii 25 hii.
25.
25.
Baridi fulani shingoni.
Alafu una picha yake.
Huu hapa 50 kutengeneza mpaka unafika hapa 50 tu.
50.
Okay.
50.
Sweta fulani hivi la Kinyamwezi kama suti fulani hivi sijaelewa.
Ili hapa la aluminium, ili hapa bana.
Ndio.
Original yake yanauzwa bei sana. Ila
Ambayo ndo hii.
Sikubahatika kupata original. Nilipata hili.
Ndio.
Waliniambia la Kituruki ile kabisa, nilisikia harufu ya mtu wa Mbeya. Hili halina Uturuki wowote.
Ndio, ni umbea mtupu.
Yani Unyakyusa wa kutosha. Na huyo yani kote kwambia vitoka Uturuki afu yanukia beberu.
Kwa hiyo lingekuwa na njano lingekuwa la Eliud hili.
Ni wala Eliud kabisa. Ni umwaisa, huu umwaisa nilichukua tu 15,000.
15.
Ila original zake nasikia zina bei sana.
Sasa
Mwenyewe ndo nimwambie tu.
Hapo kwenye nywele kucroach.
Hapa mzee usiguse hapa. Hapa yupo mtu anaitwa Abukizi.
Hii ni natural au namna gani vipi?
Natural hii inatengenezwa na mshikaji Abukizi, anayemtengenezea Diamond, anayemtengenezea Divoice. Yaani ushasikia mtu anatengeneza rasta Tanzania? Kwa mtu kwa huyo Abukizi huyo.
Mastaa wote mnakutana hapo.
Kwa hiyo hapa gharama sana. Sasa ndio hivyo anafanyaga 50 kwa sababu mimi mshikaji wake.
Hivi miaka miwili iliyopita Samia Cup haikuwepo. Hivi muda kama huo Azaboy alikuwa yuko wapi?
Muda kama huu nilikuwa tu nipo nyumbani hapa sasa naangalia TV, naangalia nimuite nani tuangalie wote TV. Na hisi ni jinsia K hapo.
Si ndio?
Hapo ni jinsia K. Jinsia tofauti na yetu tuliokaa hapa.
Ndio.
Washenzi wenzangu nyie.
Kwa hiyo sasa hivi mashindano yamekufanya mpaka usiite jinsia tofauti.
Jinsia tofauti. Kwa hiyo wanasema wazungu wana kamsemo kao, wanasema kwamba an empty sijui mind kwamba is a workshop of Satan. Akili ambayo imekaa imetulia ovyo ovyo hivi.
Ndio.
Yaani ambayo haifanyi chochote.
Ndio.
Ni ofisi ya shetani, yani ni ofisini kwake.
Ndio, anaitembelea kila muda. Okay.
Kwa hiyo naye shetani alikuwa anakutembelea ofisini kwako kwa wako.
Hakika hasa kwenye ofisi moja inaitwa Chaputa.
Chaputa.
Chaputa ilikuwa ofisi.
Kwa nini puta?
Nilikuwa naputa nayo ile.
Jamaa anaitwa Puta bwana.
Je, yako unaita puta?
Kwa nini chaputa?
Chaputa kwa tunaputa nayo hiyo.
Okay.
Kwa ukiwa idle idle unakuwa unaweza kufanya ushenzi mwingi, ila kama hivi sasa tuna kitu cha kufanya, angalau akili inakuwa inafunguka, tukakutana na watu mbalimbali, umeona.
Vitu vitatu au viwili ambavyo ukikaa peke yako ghetto lazima uvifanye au lazima uifanye hiyo tabia. Tabia gani hizo? Tatu tu.
Kula kula.
Ya pili,
Kwanza.
Kwenda chooni bila sababu.
ya tatu.
Kuwa na search kwa TV vitu ambavyo nabadilisha kila muda. Saizi kavyo namtaka Gwajima kidogo, hem niangalie Patrice Lumumba, hem niangalie mpira, hem niangalie comedy, yani kurukaruka hivyo.
Mbona kama kuna moja hujahitaji afu ndo ya msingi?
Sifanyi, nishatoka huko, nishavuka. Nishavuka mzee. Watoto nao ni kibao, sikize spigi puli. Alimba niki.
Ndio, nikiwa pili mheshimiwa. Azai.
Naam.
Mimi bwana nikushukuru sana kwa interview yako, lakini pia nakutakia kila la heri ili utapotoka hapa tukikuita tena uje kusimama, kwa sababu ukifungwa kule hautakubali kufanya interview na sisi.
Sasa naombeni mnitafute.
Na usitukimbie, usitukimbie.
So nikishinda waga mnanikimbia, mnitaki tena.
Tuna
Ukishinda uje na ukifungwa uje.
Nikishinda mnikimbilie na nikishinda tena mnifuate.
Sawa.
amcheleka kwa kama alikame ukifunga unatoka kabla, unatoka nini uwanjani kabla hata
Hamna, hawajazoea mambo, wamewavisha jezi kubwa ambayo haiwatoshi.
Ndio.
Sisi jezi inatutosha. Ushindi wa hakika jana. Njoni baadaye niwasimulie tulishindaje.
Sisi tuko hapa na tutakuita.
Mko hapa? Hamna shida. Tunawalipizia kisasi wote wale walioelemewa na Fayeni.
Watesi wetu.
Dogo Pateni huyu hapa anaenda kulipiza kisasi chako.
Watanishukuru sana.
Sawa.
Najua huko they are proud of me.
Yeah.
Asante sana.
Sasa asante sana.
Asante sana, tuangalie mechi kali.
Sawa.
Shukrani sana.